Mnazi kama hii, yaani sikuaibishe kule. Mchana huu wa leo somo letu linasema ushindi katika kurusha mishale. Ushindi katika kurusha mishale. Tuombe. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakualika kwa njia pekee utamalaki katika mkutano huu, uzungumze nasi kwa njia ya pekee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ninajua eneo hili ni eneo ambalo liko mpakani na mnafahamu fika namna ya kutumia uta na mishale. Bila shaka kuna watu ambao ni weledi sana wa kutumia uta na mishale na wakawa maarufu katika kufanya hivyo kuliko yule mtu ambaye anaweza akatumia bunduki. Kuna watu wanaweza wakatisha mtu ambaye ana bunduki akiwa na uta na mishale. Ni mimi ninafahamu kwamba watu kama hawa ni wengi. Upande ule wa kwetu hatujapakana na watu katika mazingira ya vita vita. Wakati mwingine hata hatuna mishale, hatuna uta. Na ni kweli mimi nawaambia, mimi kama mtu binafsi sijawahi kufuata hata nyayo ya ng'ombe. Sina uta hata kwa nyumba, hata leo hii ukija kwa nyumba yangu mimi sina uta, sina mishale. Nikirusha mshale hivi, oh, utashangaa, unaweza ukaruka hapo, kwa sababu mimi sikukuzwa katika mazingira ya nini? Ya vita. Sasa kumbuka somo letu linasema kwamba ushindi katika kurusha mishale. Katika Biblia uta na mishale unaonyesha hali ya vita. Kwa Kiingereza tunasema kwamba warfare. Pia inaonyesha kipimo ambacho aidha shetani anaweza akatumia cha kupigana vita, ama Mungu anaweza akatumia katika kupigana vita. Hivyo basi ni vyema ufahamu pia kwamba mshale unawakilisha kipimo cha neema ya Mungu ambacho kimejaa. Hivyo basi leo tunaenda kuangazia ushindi katika kurusha mishale. Somo letu linasema ushindi katika kurusha mishale. Wafalme wa Pili 13 fungu la 14, Biblia inasema hivi: basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamulilia mbele yake, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Yehoashi anamwendea Elisha akiwa katika hali ya kufa, akiwa mgonjwa sana. Lakini historia ya Yehoashi anasemwa, anatajwa katika Biblia kwamba ni mtu alikuwa amesheheni matendo maovu. Israeli imekabiliwa na vita kati ya wao na Washamu, na vita ile ikaonekana ni vita ambayo ilikuwa imechacha sana. Wakawa wameogopa kwamba wanaweza wakapoteza vita ile. Anamwendea, anamuuliza, unaona kuna alama ya mshangao, baba yangu, alafu kuna alama ya mshangao mbili kuonyesha kwamba ni dharura ambayo alihitajika Elisha aishughulikie, hata kama alikuwa mgonjwa, ugonjwa ambao Biblia inasema kwamba baadaye uligharimu maisha yake. Lakini Yehoashi anamwendea Elisha, anamwambia baba yangu, baba yangu, na alama ya mshangao. Biblia inasema hivi, Elisha fungu la 15, Akamwambia basi kama umekuja basi twaa uta na mishale. Uta na mishale nilisema kwamba ni ishara ya vita ama warfare. Twaa uta na mishale. Basi fungu la 16 Biblia inasema hivi, akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Akaona huyu ni limbukeni, ana sita sita. Akamshikisha, akamwambia weka hapa jinsi ambavyo ninakuwekea, weka, weka. Unajua kuna watu wale ambao walikuwa ni wafalme, walikuwa waongoze vita, walikuwa wafahamu namna ya kupigana vita, lakini huyu amekuwa limbukeni. Elisha anamshikisha vifaa vya silaha, anamwambia basi weka hapa, akaweka. Biblia inasema hivi, fungu la 17, akasema lifungeni dirisha linaloelekea mashariki, lifungue, lifungue. Biblia inasema akasema lifungue dirisha linaloelekea mashariki, akalifungua. Basi Elisha akasema piga, akapiga. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Unajua hapa hawajaenda vitani, wako ndani ya nyumba. Akamwambia kwamba fungua dirisha lako uelekee mashariki. Kuna siku nyingine nitafundisha kuhusu theolojia ya mashariki. Kuna mambo ambayo yanatajwa katika Biblia kuhusu mashariki, kwamba shamba la Edeni lilikuwa linapatikana mashariki. Yesu, ujio wa Yesu utatokea mashariki. Sasa akamwambia kwamba fungua dirisha uelekeze macho yako mashariki. Basi akasema hivi, mshale wa Bwana utaushinda Washami. Mshale wa Bwana utaushinda Washami. Sasa fungu la 18, mahali kauli mbiu yetu ya somo lilikuwa linatoka, akasema itwae mishale, akaitwaa, akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga chini mara tatu, akaacha. Fungu la 19 anamlaumu. Sasa amerusha ile mishale mara tatu akaacha. Kumbuka alivyomwendea Elisha kwa dharura. Kuna watu kanisani wanamwendea Bwana kwa dharura wakiwa na matatizo ambayo wanahitaji yatatuliwe, wanaenda kwa dharura. Naenda wanasema mtoto mgonjwa. Kuna watu waliotoa nadhiri tarehe 1 kwamba wanataka waishi namna gani, wakasema Mungu, kuanzia mwaka huu unisaidie sasa Mungu. Hey. Mimi sasa hata hii tohara ya Wakuria sasa nimeacha. Hey, alifanya hivyo miaka 2 iliyopita. Hii ilipoingia, hey, watu walijua kwamba hawakujua. Sasa ndio hivi yote ilitoka sijui wapi vikaingia ndani yake. Sasa kuna watu wale ambao ni waovu wanafanya kazi ya kumwendea Bwana kabisa kwa dharura, kwamba ninakuhitaji Bwana. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu wanaenda, mimi nakuhitaji Bwana. Lakini Bwana anajitokeza, anamwambia ninakushikisha sasa, nakushikisha mishale ya ushindi dhidi ya Washami. Kuna vita vingi ambavyo tunapigana navyo. Vita hivi tunahitaji tushikishwe mishale ya ushindi ya Bwana. Lakini Biblia inasema kwamba mfalme akarusha mishale mitatu, akashitisha zoezi la kurusha mishale. Lakini fungu la 18 analaumiwa. Fungu la 18 analaumiwa.
Yule mtu wa Mungu ambaye ni Elisha akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara 5 au mara 6, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara 3 tu. Sijui kama tuko pamoja. Kuna mtu anadiriki kusinzia. Yupo? Kama yupo, wewe umpoint tu namna hii, alafu tutamsaidia. Kama ni jirani yako, jaribu kumlinda. Jaribu kumlinda. Kuna watu ambao hata hawajui kuketi kanisani vizuri. Wanaketi tu wanajiachilia kama Radio Free Africa. Mkae vizuri kanisani. Sasa huyu mfalme amefanya vitu ambavyo ni nusu nusu. Biblia inasema hivi, kipimo kile Luka 4, Luka 6 fungu la 38, kipimo kile kile unachokitumia ndicho Bwana atakachotumia kukupimia wewe. Kipimo kile kile, kipimo. Unajua watu wengi wanafahamu kwamba kama wewe ni mkulima umepanda nusu eka, matokeo ya kuvuna yatakuwa nusu eka. Hauwezi ukatarajia zaidi ya nusu eka. Uwekezaji wetu ndani ya Bwana unategemea jinsi ambavyo tutakavyovuna. Unaona sasa tunazungumzia maneno ya ujenzi. Tunazungumzia maneno ya ujenzi katika kanisa hili. Ukiangalia watu vile wanavyoishi nyumbani, mazulia ambao wameweka pale nyumbani, vile ambavyo wanajaribu kuishi pale nyumbani, wanasomesha watoto wao kwa vio vizuri. Na kusomesha watoto sijasema kwamba ni vibaya, somesha kabisa, lakini hali yao ya maisha pale nyumbani ukiilinganisha na hali ya kanisa, unaona ni vitu ambavyo haviwezi vikachangamana kama mafuta na maji. Na ndiyo sababu tunafanya michango mingi sana, michango mingi sana ya kanisa. Sijui mumejenga hili kanisa miaka mingapi, sijui, pengine inaweza kuwa ni miaka 5. Munachangisha tu pesa kidogo kidogo, lakini pale nyumbani unaishi in a big way, unaishi kwa njia kubwa sana. Na wacha niwakumbushe hivi, hakuna siku mtabarikiwa mkitegemea pesa ya mtu ambaye yuko Nairobi na yeye yako imetulia kwa mfuko. Hakuna siku, hakuna siku hata moja. Yaani unasema hey, kanisa yetu waje tualike watu watumalizie. Ninyi mumalize kanisa ama watu wawamalizie? Kanisa hili ni la watu wengine ama ni la kwenu? Kwa nini mnataka watu wengine wawamalizie kanisa na huku wewe uko na ng'ombe 10 nyumbani, huwezi kutoa moja useme kwamba wacha hii kanisa na mwingine afanye sehemu yake kubwa, alafu kanisa liishe haraka. Ukiona watu vile wanatoa pesa kanisani, yaani unafikiria hao ni masikini. Wacha wategee siku ambao wako na ugeni ama tohara ile ya Kikuria, ndio utajua yule sio yule mshiriki wa New Life Gwitembe ambao unafikiria ni wa kuhurumiwa. Ni mtu amejipanga akitaka kwenda kwa ugeni, kwenda kusalimia mama mkwe, anajipanga kabisa na mpaka anakodisha gari. Tukifika hapa, hey, anatoa pesa, unafikiria ni ile sponji inafinywa na maji yalikwishaisha ndani yako. Sasa kiwango kile ambacho unatumia kupimia wengine na kupimia Mungu ndicho atakachotumia kukupimia wewe. Wacha tuangalie mtu mmoja ambaye anaitwa Sulemani, ambaye alifahamu namna ya kuabudu Mungu with the utmost excellence. Sulemani, unajua ukiona wewe ni masikini, kuna sababu wewe ni masikini, nikwambie. Haujazinduka hata namna ya kuabudu Mungu. Wacha usikilize vizuri maneno haya vizuri kabisa, makinike kwa kwayo. Wafalme wa Kwanza 4, Wafalme wa Kwanza 3, Wafalme wa Kwanza 3 fungu la 4, Biblia inasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huku, kwa kuwa ndiko mahali pa juu palipo kuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Bwana asifiwe. Haya, baada ya hekalu kujengwa, Biblia inasema kwamba Sulemani akatoa mafahali elfu ngapi? Mtu mmoja, mafahali ya elfu ngapi? Mafahali 1,000. Mafahali 1,000. Sasa ni kitu gani wewe umewekeza kwa Bwana ambacho kinaweza kikakuuma? Kitu gani umewekeza? 1000 bulls. Hizo ni sadaka ya kuteketeza. Alafu baada ya hapo, alafu ndio akapokea nini? Maono. Unajua kama haujajua kutoa kafara kwa Mungu vizuri, kuna maono huwezi kupata. Baada ya yeye kupata maono, Mungu akamuuliza, nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Kuna watu katika kanisa hili daima dawamu hautapokea maono kwa sababu haujajua kutoa kafara with the utmost excellence. Ukienda ujaribu na ile balance yako kidogo ambayo ulitoa kwa duka hapa jana, balance. Alafu sadaka hiyo inatangazwa hapo, unajisifu kabisa. Yaani unasemewa amen na Mungu hata hapokei hiyo amen. Kwa sababu haujatoa kafara with utmost excellence. Angalia matokeo yake. Sulemani akasema, ulifanyia mtumwa wako Daudi fadhili kubwa, alafu na mimi umeniridhisha uongozi huu katika Israeli. Sasa mimi sijui namna ya kuingia na kutoka kwa watu hao wengi ambao ni kama mchanga wa bahari. Ninaomba unipe hekima, unipe hekima. Unaona anavyochagua watu ambao wako na nini? Watu ambao wanatumia medulla oblongata vizuri, ambao wanatumia fahamu zile ambazo zimetakaswa vizuri, wanajua namna ambavyo wanaomba mambo yao. Ninajua watu wengi ambao ni masikini, wakipata fursa kwamba sasa omba chochote ambacho unataka. Hey, wengine watasema mimi nimetamani kuwa na gari, naomba unipe gari. Wengine nataka nifungue hapa supermarket kubwa, nifungulie supermarket. Utafunguliwa supermarket, lakini kwa sababu hauna hekima, supermarket baada ya miezi miwili utafunga, kwa sababu hauko na hekima. Sasa Mungu akasema, kwa sababu haukuomba vichwa vya adui zako, haukuomba vitu vingine, mimi sasa hata vile vitu hukuomba nitakupa na kukuzidishia. Kwamba akasema, Mungu akamwambia, hatakuwepo mtu mwingine kama wewe, hatakuwepo. Hatakuwepo mfalme mwingine kama wewe. Kwa utukufu aliyompa hata kuwepo mwingine kama wewe, kwa sababu sijaona katika Biblia mtu aliyetoa kafara ya ng'ombe 1,000 aliyemshinda huyu 1,000, sijamuona mwingine. Sasa Biblia inasema Mungu akambariki zaidi, hata akajua namna ya kusikiliza sauti ya ndege, sauti ya ndege. Sulemani, kuna wakati Malkia wa Sheba alimtembelea, akaenda kumpima, kuangalia ana hekima kiasi gani. Akamwambia, akaja na maua mawili, ua lingine ambalo ni la kiasili na lingine ambalo sio la kiasili. Akamwambia sasa, tenganisha maua haya, bainisha maua haya, ni lipi ambalo ni la kiasili. Sulemani akafungua madirisha, alafu nyuki na inzi wakaja wakaenda kutua kwa lile ua ambalo ni la kiasili. Akasema la kiasili ndilo hili. Sasa mambo haya ambayo tunayataja hapa, Tunafaa tujue ushindi katika kurusha nini? Mishale. Somo letu usisahau. Nimeanza kuona wengine wakiniangalia na macho ya huruma, lakini somo letu linasema hivi. Nitamaliza muda si mrefu. Ushindi katika kurusha mishale. Kuna watu katika kanisa hili wameomba mara chache alafu wakaacha. Kumbe wangeendelea kuomba zaidi na zaidi, ushindi wao ungepatikana. Amen. Kuna watu katika kanisa hili wamesema, mimi nimetoa sadaka, nimechoka. Kumbe katika kuendelea kutoa na kutoa zaidi, wangeona ushindi wao. Kuna watu wakipewa fursa ya kujenga kanisa wanajenga pole pole, akitaka kujenga ya kwake anajenga tu haraka tu anamaliza. Mimi baada ya kusoma maneno haya, ushindi katika kurusha mishale, nimejifunza kufanya mambo tofauti kabisa, mambo tofauti, kwa sababu kama unataka kung'ang'ania baraka kubwa, unajua moyo wako jinsi umeusalimisha kwa Yesu ndio kipimo cha baraka yako. Kama wewe umejitoa kidogo, baraka yako itakuwa kidogo. Kama umejitoa zaidi, kipimo chako kitakuwa kikubwa zaidi zaidi. Sina muda wa kuambia wale watangulizi wa kanisa hili waliojitoa zaidi kwa kipimo kikubwa, wale ambao walikuwa wakarimu zaidi, jinsi familia zao zilivyobarikiwa. Mimi ninafahamu kwamba hapa Bwiregi mnafaa mjitambue kwamba kwa klani zote za Wakuria, hiyo najua hamulifahamu. The most entered clan kwa Adventist message ni Bwiregi. Kama hamjui hili, mfahamu. Mlifaa muwe kama Waisraeli, mkiongoza Wakuria wengine katika kuangalia nuru kubwa. Lakini kuna mambo mengine yamewakalia ya tamaduni ambayo hiyo nafasi ni kama ninaona inayumba yumba. Tamaduni zile ambazo zinaitwa negative tradition zikawakalia mpaka ile nafasi. Mjihadhari nafasi yenu isije ikachukuliwa na watu wengine. Lakini ninajua ninyi ni first born, wazaliwa wa kwanza mliopewa neno hili kwa wingi kwa klani zote. Klani ambayo imefikiwa zaidi ni hii, lakini kuna mambo ndani ambayo wewe mshiriki muumini unafaa uyaangazie kabisa, uyakodolee macho hayo mambo, ili nafasi yako ya urithi wa neno la Mungu na ufalme wa Mungu uyachukue ni kuyatilia maanani kikamilifu. Ushindi katika kurusha mishale. Muda si mrefu mtakuwa na camp meeting, kambi. Sasa tutasoma fungu moja hapa alafu tumalize, kwa sababu sitaki niendelee sana. Nikiendelea sana maneno yale ambayo nitaendelea kuyazungumza pengine hamutayasikiliza. Kumbukumbu la Torati 16 fungu la 18. Fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Na nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na wanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie Bwana sikukuu Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika siku kuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika siku kuu ya majuma, na katika siku kuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Fungu la 17. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kurejelea mfano ule ushindi katika kurusha nini? Mshale. Kumbuka hilo ndilo somo letu. Sasa kama wewe una uta na mshale na urushe uta, pengine adui alikuwa kilomita 1 mbele na urushe uta mshale, alafu uangukie hapo karibu, utakuwa umelenga ndipo? Utakuwa umelenga ndipo? Hapana, hautakuwa umelenga ndipo. Biblia inasema kwamba kila mtu atoe kwa hiari kadiri ya uwezo wake. Watu wengi hawajafahamu sadaka ya kambi ni sadaka inayotolewa moja kwa mwaka mzima, mwaka mzima. Sadaka ile ambayo inatolewa moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka mzima, haiwezi ikafanana na sadaka zingine. Ni sadaka ambayo inafaa iakisi utukufu wa Mungu ambao umejaa kipimo cha hali ya juu zaidi. Kuna siku nyingine pale nyumbani tulikuwa na mradi wa kufanya. Ndugu yangu akasema sasa si kila mtu alikuwa achangie hivi. Nikamwambia hapana, tunaelekea kufanya camp na mimi ninajiandaa kukutana na Mungu wangu in a big way. Akasema kwani hiyo sadaka unatoa si utatoa hata shilingi 2,000 ama tatu? Nikamwambia my friend, sadaka yako inafanana na Mungu wako. Inawakilisha Mungu wako ni nani? Kama wakati unaenda kusalimia mama mkwe, hata inabidi uombe majirani na marafiki wakusaidie tu mama mkwe ambaye atakufa ama baba mkwe ambaye atakufa, ili tu asikudharau. Kwa sababu kwa baba mkwe ama kwa mama mkwe huwa hauendi kila wakati. Unataka uende, wanasema kizito. Kama yani upande na upande unasindikizwa. Uibuka kama no bononile. Halo? Kubonona ni ile kujisikia kama sasa, kwa wale ambao hamusikii hiyo lugha, ni kujisikia kwamba sasa wewe ukitoka pale basi wanasema sasa huyu sasa ndio mtu, sasa ndio mtu. Sasa sadaka hii moja ambayo inatolewa kwa mwaka mzima, kanisa la nyumbani pale, baada ya kuwafundisha vizuri na wakafahamu namna ya kutoa sadaka ya kambi, huwa wanapita goli, kwa sababu niliwaambia pale nyumbani ni vizuri aibu ndogo ndogo wanaacha. Watu wajue namna ya kumtukuza Mungu. Ukijua namna ya kujisalimisha Mungu mbele za Mungu na kutoa kafara zako, Mungu anafanya mambo mengine ya kwa wakati wewe umelala, Mungu anafanya nini? Kwa sababu yeye alikwisha kushikisha uta na nini na mishale, na ile mishale ambayo unarusha, iwe ni ya watoto wako, ile mishale inakuwa ni ile, itakuwa ni ya mafanikio. Mambo yote ambayo utakayo yafanya duniani yatakuwa ni ya kufanikiwa. Pale nyumbani kwetu kuna watu wakati walikuwa wanaenda camp meeting zamani zile, wanaume wanabeba ng'ombe mzima tena yule. Unajua siku hizi watu wakipewa nafasi ya kutoa, anaenda zizini, anaona yule ng'ombe ambaye amekondeana. Sababu unaona muje basi kuniombea pale nyumbani, kuna ng'ombe nataka kutoa. Ukienda kuangalia Vile ng'ombe amehara, anasema basi Mungu saidia, Mungu saidia. Alafu zamani zile mimi niliona babu yangu walikuwa wanachukua ng'ombe wakubwa kabisa, wanapeleka kanisani. Babu yangu aliwasha hata taa mchana, wakasema ni mwenda wazimu. Na ndio sababu unaona tuko hapa kuendelea kuwasha hiyo taa, hakuwa mwenda wazimu. Unaona? Na wale unajua Wakuria ni watu ambao walikuwa ni wafugaji zamani hizo, na walikuwa wanafuga ng'ombe wengi tu. Walipokuwa wanaona unachukua ng'ombe mzima na unapeleka kanisa ambaye amechaa kabisa, yule ambaye ungejisifia kwa wanaume unampeleka kanisani, wanasema kwamba hao wasomi ni wajinga. Wanasema mama me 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 kama mbuzi, na hawana hili na wala hawana lile lingine, hawana lile lingine. Leo hii ukienda kwa zile familia ambazo walikuwa na mkono birika, wako nyuma sana, wako nyuma sana. Watoto wao wakifika darasa la tano, hapo amehitimu, amemaliza shule darasa la tano. Sasa ninasema nini? Kiwango kile ambacho umejitoa kwa Bwana, umejisalimisha kwa Bwana na umejua kutoa kafara kwa Bwana, Mungu ataanza kukuonyesha maono, maono mengine makubwa ambayo yataanza kukushangaza. Kuanzia leo, waumini wa kanisa hili, ninaomba mjifunze kama vile Sulemani alivyofanya, kama vile Mary Magdalene alivyofanya kwa Mathayo 26 fungu la 13, akatoa chupa ya marihamu ambayo ilikuwa inatoshana na mapato ya miezi 12, akaimimina juu ya kichwa cha Yesu akimuandaa kwa ajili ya kifo chake pale Golgotha msalabani. Ndiposa Yesu akasema, mahali popote injili ya ufalme itakapohubiriwa, alichokifanya mwanamke huyu kitakumbukwa kwa ajili yake. Sijui kama wewe, wakati historia inaendelea kuandikwa upya, sijui ni kitu gani ambacho wewe kinaweza kikaandikwa kwamba umefanya. Sio vitu vile vya kujaribu. Unajua vile vitu vya kujaribu hauwezi ukaandikiwa historia. Unaweza ukaandikiwa historia kwa kitu wewe ulifanya mtihani wa form 4 ukapata D plus alafu ukarudia. Lakini ukifanya mtihani mara moja tu, alafu ulipata alama ya A, inaandikwa kwa kumbukumbu. Lakini ukipata alafu upite, urudie, alafu upite zaidi, wanasema huyu alikuwa repeater. Huyu alikuwa repeater. Angalia Mary Magdalene. Wanafunzi wa Yesu hawajaandikwa kama vile alivyoandikwa. Mimi nimejifunza katika maisha kwamba Mungu anisaidie niendelee kufanya matukio ambayo wakati anaendelea kuandika tena historia ananiandika. Kuna mahubiri nilisponsor hapa Kehancha. Mimi sio tajiri, lakini ninajifanya kuwa tajiri. Yale ya mtandao muliyaona? Wale ambao mko na simu pengine hizi za kisasa, smartphone, lakini wale mko na mulika mwizi, hiyo haiwezi ikakusaidia kufika hapo. Yaani hiyo inakusaidia tu kumulika wizi. Wakati mwingine hata kama wewe unajihisi kwamba wewe ni masikini, jitahidi hata jifanye kwamba wewe ni tajiri kwa vile ambavyo unataka kumwabudu Mungu, ili Mungu abadilishe mambo yako. Rusha ile mishale ambayo itakuwa ni ya ushindi. Lakini watu wengine wanapopewa fursa ya kujiwakilisha mbele za Bwana na kafara zao, wengine watapewa fursa kwamba sasa sadaka ya kando. Sasa tapiga hesabu, sasa nasema wacha tu niandike tu chochote chochote. Angalia kwa kila siku, kwa kila siku. Nataka nitoe huu mfano haraka nimalize. Unajua watu wengi huwa wanasema ni masikini, lakini kwa kila siku breakfast, lunch na supper unakula shilingi ngapi? Siku nyingine tukapiga hesabu tukapata mtu ambaye anajiita ni masikini zaidi, ukipigia hiyo flat rate ya 50 50, hiyo ni shilingi 150.
Mara 30, siku 30 mara miezi 12, tukapata mtu ambaye ni masikini bajeti yake haipungui milioni 1.5. Yule masikini kabisa, hata tukachukua tukaondoa hata sukari. Sukari hauweki kwenye uji, wewe ni masikini, wewe unakunywa tu uji ambao hauna nini? Hauna sukari. Alafu minofu hiyo hata tukaondoa tukasema anakula kula mnofu mara mbili. Lakini hata wale masikini ukienda hapo hizi buchari za hapa, unafikiri mimi sijui vile watu wanavyoishi hapa. Buchari za hapa ikichinjwa ng'ombe wawili, wale watu wanakula ile nyama ni akina nani na wanatoa wapi pesa? Weka hiyo bajeti yako ambayo unakula kila siku, mahindi ile gorogoro uiwekee gharama yake, kila kitu ambacho unatumia kwa siku 7, kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mmoja, utaona ni 1.5 milioni, haipungui hapo. Na hapo tunasema ni gharama tumeweka ya chini na chini. Yaani ni yeye masikini hana kipato yani, lakini anakula milo mingapi? Mitatu. Breakfast, lunch and supper. Sasa kama ni sadaka ya kambi, inafaa iwe na ubora wa mwaka mzima, mwaka mzima. Alafu pia ujifunze, Biblia imesema uabudu wewe na watoto wako, watumwa, wajakazi walio ndani ya malango ya Biblia imesema hivyo. Na kwa siku hizo 7, wale ambao wanafanya kazi ya serikali mnaomba ruhusa, kwa sababu ni juma maalum ambalo tunaenda kukutana na Mungu. Wale ambao mnafanya mashamba, mnasitisha mashamba ili baraka zile za Mungu mzipokee kikamilifu. Mimi nina mtoto mwingine anaitwa Kambi. Unajua kuna kitu kinaitwa being a radical worship, yaani kuwa na uenda wazimu. Wakati mama yake alikuwa ameshika mimba, akasema tunaanza kutoa sadaka ya kambi hapa, alafu mtoto huyo anaitwa Kambi. Sasa niko na mtoto anaitwa Kambi. Sasa mtoto anaanzia kutolewa sadaka kutoka kwa tumbo. Kuna mambo mengine hamjui. Ayubu 1 fungu la 6. Ayubu alikuwa anatolea watoto wake sadaka ya kuteketeza kila siku, kwa sababu ya mkini yawezekana wakafikiria wakatenda dhambi. Yeye alikuwa anafanya kila siku. Sasa hii ya kwako kila sabato peke yake unalia, unasema wamenipanda michango hii imekuwa mingi, wacha nikae kanisani. Unajua hata umasikini peke yake unafukuza watu kanisani. Nasema hii michango imekuwa mingi, sabato hii sitaenda. Hao watu wametumulika sana. Wametumulika sana. Sasa kambi hili la New Life Gwitembe liwe ni kambi la pekee South East Nyanza Field, liwe ni kambi la pekee. Na unajua niliona pale Mabera, unajua siku hizi vile wanafanya kambi, kila mshiriki anakula kwenye kambi. Kila mshiriki. Sio wageni tena, wageni yeye nao mikono, alafu muingie kwa hiyo chumba, wengine muende nyumbani mkule lunch alafu muje. Budget ni ya washiriki wote. Sijui kama mmewahi kusikia kitu kama hicho. Mkiwa mnabembeleza hela, kuna watu wengine wamejitoa kurusha mishale. Mishale hiyo ambayo unarusha inaweza kukusababishia ushindi. Wewe kama mwanamke umeolewa kwa hiyo boma, hiyo mishale unarusha inaweza ikaokoa hiyo familia yako na yale matatizo yako ambayo yako kwa hiyo boma ambayo yanaonekana kwamba hayaishi. Wewe mwanaume kabisa, na ni muumini kabisa miaka mingi, miaka na mikaka, ile mishale unarusha kabisa inaweza kubadilisha hali katika hiyo familia yako, kama vile Ibrahimu aliitwa baba wa imani. Wanawake ambao mko hapa, ile mishale ambayo mnarusha inaweza kubadilisha maisha ya familia hiyo. Vijana ambao mko hapa, mabinti ambao mko hapa, ile mishale ambayo mnarusha, ile mishale inaweza Ikawapa ushindi dhidi ya Washami? Ile mishale ambayo mnarusha, lakini hakikisha katika mkono wako kuna mshale wa ushindi, kuna mshale wa ushindi. Jina la Bwana libarikiwe kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Tunaomba utushikishe mishale ya ushindi mikononi mwetu ili tupate ushindi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Turushe mishale, mishale mingi tu, mishale mingi, kwa sababu wewe umetuahidi kutushindia. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Sawa.